I am a parent, I have teenagers. Mimi ni mzazi, niko na kijana wa miaka 20 ambao ni kijana wangu. Nika imagine mtoto wangu Jeremiah amechukuliwa, ameshikwa, amepelekwa cell na akaaga dunia kwa mkono ambaye haieleweki na hakuna kitu ambayo inasemeka. It is very painful, brother, na mimi nina condemn kifo ya huyu ndugu yangu kutoka Homa Bay County na machungu mingi, na point kidole ya kwamba yoyote aliyehusika na kifo ya kijana mdogo ambao ni kijana alikuwa barubaru, kijana ambaye ameenda shule, kijana ambao ni mzuri, kijana ambaye alikuwa amejituma, kijana ambaye alikuwa na familia yake, lazima huyo mtu ashikwe na hao watu washikwe, waletwe kwa kitabu. Unapatia pointi? Tuwezi poteza maisha mtoto mdogo kama hiyo kwa sababu tu aliongea kitu ama alitweet kitu. Unapatia point? Tunaweza kuwa na tofauti zetu kwenye mitandao za kijamii, ni sawa, tuongee, haina shida, lakini tunataka ifike kiwango ambao haileti kifo, ya kwamba wewe tukikuwa na tofauti yote ya kisiasa, kimawazo, kifo inatokezea. And I want to tell those leaders, walipiga kelele juzi sana, viongozi kutoka Nyanza walipiga viongozi wakasema kwamba lazima mtu ambaye amepiga risasi mtu fulani ambao ni mbunge lazima ashikwe, na kumaliza siku 3 akashika huyo mtu. Hiyo kelele ndo nataka ipigwe pia, mtu mwenye ameua huyu kijana ashikwe, watu wenye walimuua washikwe, wapelekwe kotini, wakuwe held accountable na sheria itumike kwa watu wote sawa. Hamwezi kuwa mnapiga tu kelele, mnapiga siku yote kelele, oh, fulani mheshimiwa huyu kijana ana future kushinda hata mtu yoyote. He's a young man. Is a man full of future. Ni mtu mwenye mtoto mmoja, ana mtoto ambao pia analea, ni mtu ameanza career yake, amesoma, amefika mpaka university.